Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri kukutana katika nyumba ya Allah, kukumbushana yale anayotaka Allah, na tukikaa tukikumbushana kama hivi, malaika wanatuzunguka, rehma zinashuka na tunatangaziwa msamaha wa Allah kwa vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi lililosamehewa. Siku ya leo, ndugu zangu, napenda tuitumie fursa hii kukumbushana jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akilifanya kwa miaka 13 mfululizo Makka. Kipindi cha dawa ya Makka ilikuwa aya zikishuka zinatangaza jambo hili, na ambalo kwa kipindi hiki limekuwa kama linapotea potea hivi, watu kama hawajalijali, au sijui tumefanywa nini vichwa vyetu mpaka tumekuwa tunaona kitu cha kawaida kinapotea. Jambo lenyewe kuzijua sifa za Allah, kujua sifa za Allah katika majina yake. Allah amezitangaza sana sifa zake kwa miaka 13 mfululizo. Qur'ani zikishuka zinatangaza sifa za Allah tu. Mambo yanayofanyika yale yote ni kutangaza sifa zake tu, na lengo la kutangaza sifa Allah ili ajulikane, tumjue, ili akitupa amri zinakuwa rahisi kutekelezeka kwa sababu tunamjua anayeamrisha. Ni kanuni ya kwamba kama humjui anayeamrisha, utekelezaji wa amri unakuwa ni finyu. Humjui anakuamrisha kwa lipi? Binadamu yuko hivyo, binadamu ana ufedhuli fulani, aniamrishe kwa nini? Kwa nini aniamrishe? Humjui. Lakini kama unamjua, ikiwa ni mtu unayempenda, utatii amri kwa sababu unampenda. Kama ni mtu unayemheshimu, akikupa amri unaitekeleza kwa sababu unamheshimu. Ni mtu mtukufu, unatekeleza amri kutokana na utukufu wake. Ni mtu anayetisha, utatekeleza amri kwa sababu unamuogopa, ama sivyo? Imekaa vizuri. Lakini humjui, unasikiliza amri tu. Nani sasa ananiamrisha? Sasa imefika kipindi tumekuwa kama watu wengine hivi wanasema si amri tu, natekeleza amri zangu tu nilizoamrishwa. Amri ulizoamrishwa na nani? Tuko pamoja? Yaani si nimeswali swala zangu bwana. Unamjua aliyekuamrisha swala? Nimefunga Ramadhani, kuna wasiwasi wa nini? Sasa hivi niko kwenye dunia, nishamaliza dini. Ushamaliza dini, dini inamalizika. Dini wa dunia bwana. Lugha hizi zipo sasa hivi za kijanja janja hivi. Kwa hiyo hata ibada zimekuwa za kijanja kidogo, fashion fulani, kwa sababu anayetuamrisha hatumjui. Hili ni tatizo hili. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi, inna lillahi 99 isman, kwa hakika Allah ana majina 99, mi'atan illa wahida, Majina 100 ila moja tu, manake ni 99, imetiwa mkazo. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti vilivyo ataingia peponi. Kuyadhibiti vilivyo ni vipi? Isije ikafikiriwa labda kuyahesabu tu unayajua 1 2 3 99, au ukayasema tu wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alquddus salamu almu'minu almuhaimin, basi ukasema tu 99. Ihsai ni kuyajua nje ndani. Hili jina linaeleza nini? Lina umuhimu gani hili? Hii sifa, hii sifa gani? Ukijua hiyo sifa, utatekeleza sifa hiyo katika maisha yako, itakuwa ina mahusiano makubwa sana kwenye maisha yako. Huwa Arrahman, umejua Arrahman. Arrahman manake mwenye huruma. Huruma hizi ziko wapi? Anazungumza ndani ya Qur'an huruma zake, kama huzijui vizuri. Kweli, afala yatadabbaruna alquran, Allah anasema hawaizingatii hii Qur'ani. Ama ala qulubin aqfaluha, ama juu ya nyoyo zao kuna vizibo, kuna vitu vimefunga makufuli hapo. Ndugu zangu, Qur'ani tunaambiwa hatuizingatii. Hivi leo wengi wetu, kusema la ukweli, Qur'ani tunaisoma ili tupate thawabu. Wengi wetu tuko hivi, na Mungu anatupa thawabu, lakini lengo la thawabu hizo ni nini? Lengo la Mungu kututangazia thawabu kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lengo ni kuhamasishwa kusoma. Tuhamasishwe tuisome, lakini Qur'ani yenyewe tukiisoma ina lengo, ni mwongozo wa maisha, inaongoza. Sasa kama tutaishia kwenye kule kusoma tupate thawabu, tutakuwa ni watu wa ajabu. Ni hivi, katika kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Maka, Makureishi waliwahi kumwambia hivi, Muhammadi, huyu Mungu wako unayetusisitiza tumsikilize yeye tu, kwani Mungu wa aina gani? Sisi miungu yetu inajulikana, wako wewe huyu kwamba tumsikilize yeye tu, tumtii yeye tu, tumwabudu yeye, kwani wa aina gani? Wa silva huyo, wa dhahabu, wa fedha, wa madini gani hasa? Allah subhanahu wa ta'ala akajitangaza sifa zake. Qul, sema uambie Mtume, huwa huyo mnayemuuliza huyo Allah, yeye ni Allah, ndio jina lake. Sikiliza sifa sasa baada ya kutajwa jina. Ahad, ni mmoja wa peke yake. Hao miungu wenu mko wengi, sijui 396. Ye ahad, wa pekee, mmoja wa peke yake. Sifa sio sifa hiyo? Allah huyo, Allah huyo as-Samad, sifa nyingine imekuja, anayejitegemea katika kila kitu, hamtegemei kiumbe, halafu viumbe wote lazima wamtegemee. Sifa sio sifa? As-Samad. Sasa kama unaipitia huna hata habari nayo, inakuwaje sasa? Lam yalid, sifa nyingine, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Sifa nyingine imetangazwa hii. Huyo Allah huyo hakuzaa, hakuzaliwa. Majibu yanatolewa, Allah anajitangaza mjue, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ikaendelea tena, akasifu tena, akatoa sifa nyingine, walam yakul lahu, wala hakuna kwake yeye kufuwan, mfano, ahad wa yote, hafanani na yeyote. Ni sifa sio sifa? Sasa qul huwallahu ahad, kama utaisoma thawabu alafu hukujua hizo sifa, lengo limetimu. Hiyo ndogo fupi kabisa sura. Allah kumbe anajitangaza baada ya swali kuwa liloulizwa, Mungu wako Muhammad hatumjui yukoje? Sifa zikaja, anajitangaza. Leo watu hata wakigombea uongozi wanajitangaza.
Mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya. Wasifu wa bwana ni kwamba atakuwa na uwezo wa kufanya hivi, wa kufanya. Allah amejitangaza tumjue ili tumwabudu peke yake, tumfahamu. Amejitangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa niwakumbushe kitu hiki, na ndio ujumbe ninaotembea nao sasa hivi. Huu ujumbe natembea nao kila ninapofika, mimi nakumbusha watu hilo sasa hivi. Watu huko nyuma wamekumbushana mwezi ni mmoja tu dunia nzima, Arafa moja. Basi kila siku sasa itakuwa ni hiyo hiyo tu, utazungumza hilo hilo. Kuna mengine yamesahauliwa, sifa za Allah zimesahauliwa. Kuna kipindi nilikuwa nikitembea nawaambia hivi, lazima uthibitishe kuwa wewe upo. Nakumbuka, usipothibitisha kuwa upo, wenzako wanathibitisha wapo. Nani ataacha athari? Ni wao au ni wewe? Kama wao wanathibitisha, wewe uthibitishe. Wewe upo tu, mwenzako anatembea anaonyesha mimi nipo, anafanya athari zake, anajenga, anafanya hiki, anafanya hiki, anasomesha, anafanya hiki, yupo huyo. Akiondoka ameacha athari. Wewe kama hufanyi chochote, utaacha athari gani katika jamii? Tuko pamoja? Ni lazima kuthibitisha tupo, sio lazima? Tupo pamoja, tumelala. Lazima uthibitishe upo, sio lazima? Lazima. Yaani lazima uthibitishe upo. Na usipothibitisha kuwepo kwako kwa harakati, utathibitisha kuwepo kwa kukaa. Huyu jamaa alikuja akakaa. Alikuja duniani yeye akawa amekaa. Hebu lete taswira, uende beach kule kwenye mchanga mwingi ule mkavu ule, uwe umebaki na bukta tu, alafu ukae pale chini. Alafu ukiondoka mtu akija pale anakuta athari gani? Ya nini? Ya makalio, ndio sio? Lakini mwenzako alipita akatembea, huyo ukija utakuta nyayo zimekwenda, si ndio? Kapita mtu amekwenda huko. Lakini wewe ulikaa tu ukaacha athari za makalio. Basi tusiache athari za makalio, tuache athari za mwendo. Tumekwenda wapi? Tukifuatwa mtu akija aone, kumbe alikuja huku akafanya hiki akafanya hiki, ndio hiyo. Naeleweka au utani tu? Utani wa kweli huu. Tuthibitishe jamani kuwa tupo sawa. Sasa tuje kwenye majina ya Allah. Allah alijitangaza kwa majina yake ili ajulikane. Vile ukitaka kusema naye tena, alafu anatuita, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Bwana wenu amesema niiteni mniombe nitakuitikieni. Kuna zaidi ya mambo namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, walillahi alasmaul husna, Allah anayo majina mazuri, fad'uhu biha, muiteni muombe kwa hayo. Aya, anatangaza hivyo, huyajui kamwe, hata hujui sifa zake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie Mtume fa inni qarib, mimi niko karibu nao. Tena sio waambie, akasema mwenyewe fa inni qarib, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata dai, naitikia mwito wa mwenye kuniita na maombi ya mwenye kuniomba. Idha daani, pindi akiniita akiniomba, naitikia. Sikiliza maneno yanayofuata, falyastajibu li, waja wangu basi waniitikie mimi nawaita. Mungu anatuita, yeye anatuambia tukimuita anatuitikia, na yeye anatuita, si hatutaki kumuitikia. Ana majina mazuri, muiteni kwa hayo, muombeni kwa hayo. Haya, huoni kama ukiyajua maana yake ni muhimu sana? Ya Rabbi, wewe una huruma nyingi, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbi ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin, Bwana wa viumbe wote, Bwana wa viumbe wote, mlezi wa viumbe wote, Rabbi mlezi wangu, Arrahman ule na huruma nyingi, Arrahim mwenye huruma. Kwa huruma zako mimi nina shida, si ndio hivyo?
Ya Rabbi ya Razzaq, e Allah mwenye kutoa riziki, mimi nina matatizo sielewi elewi, na wewe ndiye mshika riziki wewe, urzukni ya Rabbi. Ulijua lile jina tu, hata kama utaomba ni Kiswahili chako, ya Rabbi nipe riziki kwa jina lako hili Ar-Razzaq, nimekujua mimi, si ndio hivyo? Ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Rabbi mwenye kusamehe, nina mambo mengi nimeteleza, nisamehe.